Kiza.
Okay, mi daktari patana na boyfriend wangu ile tukakaakaa na yeye, but tuna meet tu huko nje,
Mm. Mhm. Okay.
hatukuwahi meet kwa nyumba yake. Ile hamjajuana na mtu sana, ananiita mahali tunakula hivyo.
Mm. Okay.
Sasa kuna wakati akaniita tao,
Oh. Mhm.
tukaenda for dinner.
Dinner.
Hapo kidogo kidogo tukakula, ikafika matime late, akaniambia, "Oh, sahi baby, we can't go home, wacha tuchukue room tulale."
Mm.
Okay.
Aha.
Hapo akalipia nyumba tukaingia.
Okay.
Na hebu nikuulize,
Sasa ile, yes,
hii mnalipia nyumba Nairobi town pali mko na nyumba, wewe uko na kwenyu na yeye yuko na kwake,
mimi niko na kwangu, yeye yuko na kwake, but ile bado ya sijamjua vizuri,
na mumeamua kulipa room Nairobi? Oh, so ulikuwa umemwambia huwezi enda kwake.
hata sikukuwa nimewahi enda kwake.
Ah, okay.
That is good.
Tukachukua room, ya tukachukua room tao,
Mm.
Mm.
na pale alikuwa maji sana
Oh, alikuwa amelewa sana.
sana.
Okay.
Ah, okay.
Tukaingia room tukalala. Kufika kitu kama masaa 9 hapo sasa ulevi wake kidogo imeisha.
Aha.
Akanigeukia akaniambia, "It's been long,
Mm.
hii kitu sasa katiba nataka." Nikamwambia, "It's okay." Sasa kidogo nikampa katiba mahanja mpala anatafuta mahanja, mi pia nikakuwa into it.
Mm.
Akaingia ndani ya katiba,
Okay.
Okay.
hakuchukua hata dakika 2 akatomoa,
Mhm. Okay.
akageuza. Yani mi sikujua what, yani ni nini alikuwa anafanya,
Mhm.
Ati?
sikujua ni nini, sikujua mbona ametoa kapedo kwa katiba.
Kapedo.
Mm.
Okay.
Akaanza kujisugua nyuma yangu kwa yangu,
Ah.
mimi nikajua
Ametoka kwa bonnet ameenda kwa buti.
ya
Ah.
Ah.
nikajua maybe yani anajipasha ile moto kabisa.
Mm.
Mi kama bado niko nimezubazuba, nikashtukia ndani
Ah.
kidogo, nilisikia uchungu yenye sijaisikia.
Of course.
Oh.
Nikamuuliza, "What's wrong, ni nini kwani?" Akaniambia, "Oh baby, I'm sorry, sikukuwa namaanisha hivyo, ni ile tu nimeteleza." Nikamuelewa. Sasa kitu ilinishangaza, badala ya kuirudi katiba
Ah. Ah.
alichukua sheria mkononi,
Okay.
akajisumbua na akamaliza hivyo.
Eh.
From hapo hakuna kitu kingine alifanya.
Uh-huh.
Akaanza kuniomba msamaha, "I'm sorry, sikukuwa sipendi kufanya hivyo, ni ile nilishtukia." Mi nikamuelewa.
Ah.
So huu usiku wa kwanza akasoma katiba, na baada ya kusoma katiba pia akasoma ukurasa wa kwanza na ukurasa wa nyuma.
Ya kutoka hapo hakumalizia kwangu, sheria iliishia
Na
Akachukua sheria mkononi.
mkononi. Ya
Na this is the first night umewahi kuwa naye.
yes,
Na akaomba msamaha.
aliomba msamaha na mimi nikamuelewa.
ah, okay.
Aya, siku ya pili sasa, date yenye ilifuata akanialika kwake, mimi sijaienda kwake.
Mm. Mm.
Nikaingia kwake mara ya kwanza,
Mm.
Mm.
akaniwekea zile videos za simu za pornography.
Mm.
Ah.
Okay.
Yenye aliniwekea ilikuwa ya mume na mke, kitu mahanja ikasisimua,
Mhm.
Okay.
hiyo ikaisha. Ya pili ikawa ya mwanamke kwa mwanamke, sikujua mbona aliniwekea hiyo.
Okay.
Nikamuuliza, "Mbona unaniwekea hii? Mi sitaki hizi vitu." Sawa, lakini nipe uone zote. Hiyo ikaisha, akaweka sasa ya mwanaume kwa mwanaume.
Eh.
Ai.
Na huyu ni mtu aina gani?
Kumbuka hizi za kwanza mbili hazijamsisimua, yuko vile vile, lakini ya tatu ilimwamsha.
Hii ya mwanaume kwa mwanaume.
Okay. Hey, okay. Okay. Uh-huh.
Sasa mimi wakati niliona hiyo nikamaliza, akazima simu. Sasa huyo tukaenda kitandani,
Mhm.
akaniambia, "Baby, mimi nakuomba kitu moja."
All right.
Nikamuuliza, "Kitu gani?"
Mm.
Akatoa kifunguu kwa kama bagi yake,
Mm.
Uh-huh.
kulikuwa na kisanduku cha kitanda, akafungua.
Mm.
Okay.
Kuifungua hivi nikaona makapedo bandia hapo ndani.
Ana kapedo bandia nyumbani kwake.
Ndio
Hey, Suzi, ulikutana na nani wewe?
Eh.
akaniambia mimi ndo haya Kidogo akaanza kutumia hiyo kapedo kwangu mimi.
Bandia.
Nikamwambia yeah.
Ah, aha.
Nikamwambia mimi sipendi hivyo. Ingekuwa vyema kabisa kama ingekuwa ni wewe unanifanya hivyo, sio kapedo bandia. Hakukubali, akakataa.
So ye anataka utumie kapedo bandia kwake.
Mwanzo alikuwa anaitumia kwangu, mimi nikakataa.
Ah.
Alafu tukakaa kidogo kidogo, akaniambia kuja nikuonyeshe kitu. Akanitoa kwa kitanda, akanisimamisha, akanifunga hiyo kapedo bandia, akaniambia nimsome na nyuma. Mimi sasa nimsome na nyuma.
Hey.
Jamani, nini huyu ametoka wapi huyu?
Hey, huyu ni nani?
Huyu ni Mwafrika?
Mwafrika huyu.
Mkenya?
Ndio.
Hey.
Wa Nairobi hii?
Yeah.
Kijana wa miaka mingapi huyu?
Born 86.
86.
Ona kijana hey.
Kwa hivyo yuko kwa 30s huyu, si ndio?
Yeah, ako 30.
Mtu mzima huyu kabisa.
Mtu mzima
Unamaanisha anacheza ligi zote mbili huyu?
Ligi yangu hawezi, hataki, mbona sijui mbona hataki. Lakini ile wakati wa kwanza akianza alianza vizuri, lakini dakika mbili hazikuisha.
So
akataka tu vitu tofauti tofauti.
Yeah.
shetani ashindwe jamani.
Ni kama ni mtu ako addicted kwa hizi mamovie za kizungu na anafanya anajionea vitu mingi kwa zile mamovie, si ndio?
Kabisa.
Ndio.
Sasa alafu ukatumia kapedo bandia ukaninio mambo, ukafanya mambo hiyo kwake.
Ai, nakwambia ilikuwa kazi ngumu. Mimi alinisihi akanisihi, nikamwambia sasa hiyo ni nini? Wewe ndio unafaa kutumia yako kwangu, sio mimi nitumie bandia nyuma yako.
Ndio.
Ai, akaniforce into it, I did.
Wow.
Nilifanya.
Okay.
So kutoka hapo after nimemaliza ananiuliza mimi pia
No, ngoja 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 ngoja. Suzi, naona ni saa 3 asubuhi eh?
Ehe.
Tutakupiga.
Wacha tupate habari za milele.
Pardon?
Shikilia tu hapo hapo eh?
Ah, okay, ni sawa.
Hapo baada ya wewe sasa kubadilika kuanza kusoma katiba yake, hata sijui nitaita katiba yake bali vipi. Alafu tutakuwa tunarudi nawe katika muda mfupi ujao. Jesus Christ, Lord help me.
Yes.
So umekutana na boyfriend wako,
Uh-huh.
mumeenda nyumbani,
Yes.
ukampa katiba asome,
Uh-huh.
akaja na mambo zake za hapa na pale na katiba zake za bandia,
Uh-huh.
akasema jamani, ni wewe mwenyewe nisome.
Ndio.
Sasa ni kitu imekuwa ikifanyika kila siku ama kumekuwa namna gani?
Okay, that was the second time actually. The first time ni ile kwa restaurant, kwa lodging. But hiyo wakati nilikataa, alitaka kusoma nyuma. The pain I had singevumilia, nikamkataza.
Okay, hapo ni kwake nyumbani.
Hapo ni kwa lodging.
Okay.
Wakati nilimkataza alichukua sheria mkononi akamaliza.
Ndio.
Bila kurudi kwa katiba.
Hakurudi.
Ndio. Sasa kwake nyumbani?
Kwake nyumbani ndio alitaka kunisoma mimi na nyuma, but nilikataa. Akaleta katiba bandia, akanifunga kiunoni na akanisihi nimsome.
Oh.
Ukitumia kapedo bandia.
Yeah,
Na ukafanya hivyo.
I did.
Na hizi kapedo bandia ako nazo ngapi pale kwa nyumba?
Ni nne,
4.
kala tofauti na pia make ni tofauti.
Kala tofauti na?
Make tofauti, zimeundwa kwa mtindo tofauti.
Make tofauti.
Okay.
Yeah. Yes.
So baada ya hapo?
Baada ya hapo wakati nilimsoma nikaondoka. Actually tulikaa, nikaanza kujiuliza ni nini hiyo nimefanya. Okay, niliamua kumwambia mi naondoka, nikatoka. From there nilienda kwa nyumba. Mi pia akili yangu ikaniambia let me see what I was doing. Nikaingia kwa mtandao.
Okay.
Kwa mtandao mi pia nikaanza kuonaona, kibahati mbaya pia nikavutiwa na ile lesbianism.
Okay.
Yes, I found myself into it.
Okay.
I've been masturbating.
Come again?
Yani nilijikuta nina masturbate.
Okay.
Yes, sasa kwa sasa hivi I'm doing masturbation. Pia nina hisia na wasichana wenzangu kuliko wanaume sasa.
Okay.
Yaani sasa ume watch zile video paka we mwenyewe pia umeshatekwa na hii kila kitu.
Ni hivyo, yaani najikuta hadi saa zingine natamani ningekuwa na uwezo ningemuomba ile kapedo bandia mimi.
Okay.
But when I do that, nikitaka kuanza kufanya ninajikuta nina hisia sana. Nikishamaliza I sit down najiuliza, what have I done? Nimefanya nini?
Bado uko naye huyu boyfriend?
Niko naye. Bado niko naye.
Na bado mambo yake ni yale yale.
But ni yale yale.
Na sasa we ushazoea sasa.
Nilirudi kwa sijazoea hiyo yake. Actually yeye kusoma nyuma ama mimi kumsoma nyuma sijazoea. But mi najikuta sitaki mwanaume. Naona afadhali ile kapedo bandia kuliko mwanaume.
So amekupatia, umewahi kutumia hiyo kapedo bandia?
Ni yeye alitumia kwangu mara moja, hajawahi nipatia tena.
Okay. Kwa hivyo sasa hiyo imekuteka zaidi.
Nitaka zaidi hata nikiingia kazini, mi time yangu ya kuingia kazini ni saa 6. Najikuta nimeingia saa 3, yani ile kama sina bundles, niende tu nitumie wifi ya kazini kuona hizo vitu.
So ungependa tukusaidieje katika hali ilivyo?
Nataka tu mawaidha, nimeshindwa kujitoa kwa hiyo kitu.
So umeshindwa kujitoa kwa pornography.
Yani yeah, but yeye nimejaribu kumavoid. Sasa saa hii ni kama anaona nimemavoid. But hiyo kitu mimi hainitoki.
Jamani. Daktari Jalas, mimi inanilemea hii. Ya Suzi ya leo inanilemea. Manake unajua hakuwa hivi. Ni huyu bwana alimharibu.
Hakuwa hivi.
Alikuwa msichana tu wa kawaida mzuri ambaye hana.
Alimharibu na sasa hizi vitu.
Na jamani, kwa watoto wa kike naomba msikilize sana katika hali ilivyo. Usingoje, usingoje. Let me tell you something. Katika tunasemaga namna hii. Katika shimo ambalo kama la kisima kwa mfano, mtu ambaye yuko shimo la kisima la mita tuseme 1, ni rahisi zaidi kutoka kushinda shimo la mita 200. Okay? Kwa hiyo usingoje kuzama zama zama zama.
So ndio
Ile alert yake Suzi ilikuwa ni ile siku ya kwanza katika pale kwa lodging. Angepata ile alert akasema, ai, huyu hapana. Huyu hapana.
Huyo si mtu wangu, sio mambo yangu.
Huyu si mtu wangu, si mambo yangu, si tabia zangu. Ajitoe mara moja alafu akwende akatafute mtu wa kawaida.
Mwakideu, kitumbua kimeshaingia mchanga.
Kimeingia sasa hivi, kimeingia
Kitumbua kimeshaingia mchanga.
kabisa, kiko mchangani.
Na kitu cha kwanza yenye naweza kukwambia Suzi,
Yes.
hautatoka katika mambo haya kama bado utakuwa na huyu mwanaume. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kwa sababu hizo ndio mambo yake.
Kweli? Kweli?
Unanipata?
Yes.
So number 1 ni kucut ties kabisa na huyu jamaa.
Yes.
Ndio unaweza kuwa unampanda, lakini kitu ya kwanza hautatoka katika hizi mambo kwa sababu yeye tayari ashazama katika dimbwi ya kurudi itakuwa ngumu.
Ndio.
Paka ametoka na hata roho ya kumpenda msichana tena hana tena. Yangependa yeye ndiye awe msichana, kwa sababu hata nakwambia usome katiba yake na kapedo bandia, unanipata?
Ndio.
So wa kwanza ni wewe ujiokoe katika hii mtego ambayo umejiingiza. Number 1 ni kutoka pale kwa yule jamaa. Number 2, itabidi utafute boyfriend ama uanze safari yako ya kurudi kudate boyfriend. Na kitu ya kwanza, hizi videos za mtandao
Yes. Yeah.
ni mbaya sana, ni addictive mbaya sana.
Yes.
So ni kuanza kujifundisha kuacha kutoziona na kutafuta uraibu ambao unaipenda.
Mm-hmm.
Ukisikia inakusukuma sana kwenda kwa mtandao kuanza kuangalia, tafuta kitu nyingine ya kukukeep busy. Unanipata?
Ndio daktari.
Unapenda sport gani? Unapenda kupika, unapenda kukimbia, unapenda kusoma, unapenda, so that kuna kitu tu ile wakati unajisukuma tu, oh, jamani wacha ni watch hata moja. Kumbuka mimi napenda kupika. Anza kukata kitunguu, kata chochote tu pale. Yaani mambo ambayo zitaanza kukufundisha kutoka. Na siku moja utastukia ulikuwa na watch video 10, kaa mbali.
Na mambo ambayo inakusukuma kuwatch hizi vitu.
Okay, daktari.
Wow, pole sana kwa masaibu yako.
Thank you.
Hey, Mwakideu, Unaniingisha katika dimbwi mbaya.
Ndo hali ilivyo.
Hey.
Sitaki mtu mwingine aingie katika dimbwi la Suzi. Sitaki mwanadada mwingine ambaye anasikiliza Milele FM, usiingie, usizame ndani.
Usizame.
Kuna zile red alerts, red alerts. Ukiona tu kama hii ni hatari, kimbia, toka, jitoe, nenda.
Wanaume wengine wana nini wewe?
Na wako hii Nairobi, imagine.
Wana nini?
Mtu ana nini ngapi? Kapedo bandia 4.
Kapedo Na ni mwanaume.
Na tena amesema Suzi ni make tofauti tofauti.
Na unasikia hii ni ile ya kufungwa kwa kiuno. Yaani wewe mwanamke unageuka mwanaume, hii ni kapete nafungwa kwa kiuno, Mwakideu.
Ai, lakini hizi ni movie gani watu wanaangalia jamani? Watu wawache.
Watu wawache.
Ama Kenya kama China wamesimamisha, hauwezi kuona pornography in China.
Hauwezi.
Mimi nilikuwa China.
Unataka kuona? Ulikuwa unataka kuona, Mwakideu?
Kuwa nataka nilikuwa.
Hata ulijuaje imefungwa?
Wewe.